Mpenzi mtazamaji wa Sema Africa Media TV, karibu tena katika channel yako bora kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Na leo hapa mezani tupo na mada ambayo nitaenda kuzungumza na mwenzangu hapa anayeitwa Asma, masuala ya udhalilishaji ama ukatili wa kijinsia hususa kwa upande wa watoto. Habari yako Asma?
Habari yangu nzuri, sijui kwa upande wako.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Aya, sasa tukianza, unaweza ukatufafanulia kwa uchache tukizungumzia udhalilishaji maana yake hasa ni nini?
Udhalilishaji maana yake sio kubwa, ila udhalilishaji ni kile kitu ambacho utamfanyia mtu bila ridhaa yake.
Mm,
Bimaana hata mimi nikisema mfano na kushika hii shati na kuvuta, kama haujapenda tayari ni udhalilishaji kwa sababu haujapenda mwenyewe.
mm,
Kwa hiyo hiyo ndio maana ya uhalisia kabisa kuhusiana na udhalilishaji.
ndio, ndio. Sawa sawa. Sasa tuje moja kwa moja kwenye mada yetu. Mada ni udhalilishaji hususa kwa watoto. Unahisi kuna aina ngapi za udhalilishaji ambazo huwa zinawatokea hawa watoto?
Kwenye aina za udhalilishaji ambazo zinatokea watoto kuna aina nyingi za udhalilishaji.
Mhm.
Mfano mtoto anaweza akaenda skuli, kuna aina zake za udhalilishaji.
Mm.
Mtoto akiwepo nyumbani kuna aina zake za udhalilishaji. Kwa hiyo kwenye aina za udhalilishaji kuna aina nyingi tofauti tofauti.
Ndio. Mm, sawa sawa. Sasa katika hizo aina nyingi unaweza ukaduda kutufafanulia kwa uchache, labda ni aina gani ambayo inakuwa inasambaa sana katika jamii yetu, hususa katika mazingira haya ambayo skuli zimefungwa sasa hivi zimefunguliwa. Mm.
Kwa upande wa sasa hivi kuhusiana na kwamba skuli zilikuwa zimefungwa na kufunguliwa, inawezekana pengine udhalilishaji zaidi wameupata kutoka majumbani.
Mm. Ndio.
Sababu kuna wengine, kuna watoto ambao wanaishi na wazee wao labda pengine wa kambo, au kuna wengine ambao wanaishi na wazee wao lakini kuna mapenzi unakutia mzee anawezekana akawa na watoto saba, lakini kwenye saba kuna watano ambao anawapenda zaidi kuliko wale wawili.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa unakutia hapo pia unawezekana ukatokezea tatizo la udhalilishaji.
Ndio.
Na upande wa skuli inawezekana pia kwa walimu kwamba mwanafunzi huyu mimi nampenda zaidi, huyu simpendi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile chuki yangu pia inaweza ikapelekea kwake yeye kuwa ni udhalilishaji.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa, umefafanua vizuri sana. Nafikiri watazamaji wameelewa. Sasa tuende kwenye madhara hapa. Ni madhara gani sasa mtoto akidhalilishwa kwa njia hizo ambazo umezitaja, yeye zinaweza zikamuathiri kwa ajili ya kujifunza watazamaji wetu?
Kwenye athari kuhusiana na suala zima la udhalilishaji upo hasa kwa watoto kutokana na akili zao bado hazijawa za kuelewa kile kitendo ambacho wanaenda kufanyiwa.
Mm, ndio.
Mfano kama kipindi hichi tujalie ndo skuli zimefunguliwa, kipindi ambacho mtoto yuko nyumbani amefanyiwa kile kitendo.
Mm, ndio.
Unakutia amefanyiwa kile kitendo, pengine wazee wake hawajui, yeye mwenyewe ndo ambaye anakijua. Kwa unakutia kama hajaweza kupata ule msaada kwa wakati, kama kipindi hichi hapa anaweza akarudi skuli, lakini ile akili yake kisaikolojia ikawa haipo sawa, akawa akikaa anakumbuka kwamba nyumbani nilifanyiwa kitu fulani.
Mm, mm, ndio.
Kwa hiyo baada ya kuconvince kwenye masomo, anaanza kuwaza kile kitendo ambacho kilimtokea.
Ndio. Mm,
Kwa hiyo unakutia kama alikuwa na ufaulu mzuri skuli, anaanza kupoteza ule ufaulu wake kutokana na ile changamoto ambayo imempata.
mm. Ambayo imemkuta. Sawa sawa. Sasa kwa kumalizia, labda kwa hao watoto ambao wamekutana na hizi changamoto za udhalilishaji, unafikiri nini kifanyike au ni ushauri wako upi kwa wazazi na walimu wa skuli?
Kwanza kiukubwa je tuje kwa wazazi, kwa sababu mzazi ndo ambaye unajua mtoto wako akitoka, unajua mtoto wangu akirudi, mtoto wangu akiwa hivi yuko sawa.
Ndiyo. Mm,
Kwa hiyo cha msingi ni kukaa na watoto wetu, tukaongea nao vizuri, tukawapa wale malezi ambayo yanastahiki, kwa sababu kuna wazee wengine mtoto anaweza akatoka akaenda skuli akarudi hana habari naye.
mm, ndiyo. Mm, mm,
Umerudi, vua fomu weka pale, kakoge, nenda chuoni. Kwa unakutia hata usimamizi kwamba skuli leo umeendaje, umerudi vipi, hujambo, skuli hakuna kitu ambacho.
mm, mm,
Kwa hiyo ile care ambayo tutawekea wale watoto pia inaweza ikasaidia kuondosha hili tatizo.
mm.
Pia ule ukaribu kuweka kwa watoto.
Sawa sawa. Mm,
Kapata kitu, ukirudi umepata kitu fulani, mtu kakufanyia kitu fulani, ukirudi niambie.
mm, mm,
Kwa unakutia pia inaweza ikasaidia kwenye swala hilo.
mm, mm.
Kiupande wa skuli pia kuna elimu ambazo zinatolewa sana kwa watoto. Kuna mamlaka tofauti ambazo zinafika skuli kutoa elimu hiyo kwamba ukiona kitendo fulani sema kwa mwalimu.
Ndiyo. Sawa sawa. Mm,
Kwa hiyo walimu pia wanastahiki kufanya Hiyo jitihada ya kuchukua kwa wanafunzi kwamba mkikutwa na kitu fulani muje kusema kwa walimu, pia kuna kupunguza ule ukali. Nakutia mwalimu bi fulani ukimfuata yule mara anakushushua.
Oh, sawa sawa.
Kwa hiyo nakutia lazima tuwe na kia na watoto ili wakipata vitendo kama hivi kuwa karibu kutuelezea.
Ndio. Na ushauri wako labda nini kifanyike kwa upande wa serikali? Ni juhudi gani zichukuliwe kutokomeza kabisa hili janga la ukatili ama udhalilishaji hususa katika watoto?
Kiupande wa serikali, kwanza kikubwa kuendelea kutoa jamii, kwa sababu kutoa elimu katika jamii, kwa sababu wanajitahidi kutoa elimu, lakini bado labda pengine changamoto ipo kwenye masuala mazima ya hukumu ambazo wanapatiwa, kwa sababu kuna wengine wanalalamika, sijui pengine ukienda kule upewe ushirikiano au mtu siku 2 anakamatwa anatolewa.
Ndio.
Sasa hapa serikali pia inatakiwa kutizama kuna tatizo gani, kwamba mtu kahukumiwa lakini bado anaranda kuona kutia ile, mimi nimefanya leo, nimewekwa ndani siku 2, mwenzangu yule sikakamatwa kawekwa ndani siku 2 tu, kuona mimi nafanya.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo bado itakuwa ile jamii bado haijajielewa au haitoweza kuacha ili swala kutokana na zile hukumu ambazo zinatolewa pengine, au jingine linakuja kwa wazee pengine kwenda kutoa ushirikiano katika mahakama. Nakutia mzee mtoto kafanyiwa udhalilishaji, yule mtoto wa mjomba wake.
Mashirikiano yanakuwa madogo kwa mahakama.
Kwa hiyo lazima jamii pia ielewe hilo.
Mimi nakushukuru sana Asma kwa kutoa elimu hii ya taaluma ya katika masuala ya udhalilishaji. Niwaambie tu mpenzi mtazamaji, tulikuwa tunazungumzia mada nzima ya ukatili ama udhalilishaji hususa katika watoto. Natumai umejifunza vitu vingi na vizuri ambavyo tunatakiwa tuvibebe kama jamii kwa ajili ya kuepukana na janga hili ili tuwe na kizazi bora hapo baadaye. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Abdulrahman Makame, lakini pembeni yangu hapa alikuwepo Asma. Tukutane wakati mwingine. Asante sana kwa kutuangalia.